Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, thalathatu la turfa salatuhum fawqa ruusihim shibra, watu watatu swala zao sio kuenda mbinguni, hata kitwani haziinuliwi. Akanena warajulani mutakhasimani, watu wawili tu, hata hakunena ndugu, watu wawili tu wameteta. Leo ni ndugu wangapi wameteta? Na ukiulizia wanaochokitetea huoni cha maana, husikii kwamba huyu humkufurisha Mungu au huyu hufanya shirki. La, ni kitu ambacho kwamba turahat na batalat, vitu tafi, hazina maana, hazina kima. Amarana bisilati rahim, ametuamrisha sisi kuunga zao. Sayyidina Ali anena qati'u rahim mal'unun wa immata wasata alkaaba, mwenye kukata kizazi analana hata akafa ndani ya Alkaaba, sio kufa msikiti wa Malindi wa Ijumaa, ndani ya Alkaaba, hata si ndani ya haram. Ni wangapi leo wamekataa na kizazi? Kwa jambo gani? Kwa umuhimu gani? Kwa zuri gani? Watu wakati wa Nabii Allah Musa homba mvua, wakiomba ya Rabbi, Nabii Allah Musa, ya Rabbi, kwa nini waja kukuomba mvua na huwaonyeshezei mvua? Nenda nitawanyeshezea vipi na ndani yao kuna watu wamekata kizazi? Nabii Allah Musa akamwambia, ya Rabbi, niambie basi ni wapi hao walioteta? Mwenyezi Mungu akamwambia, la, siwezi, watu wameteta kwa siri, mimi ni wakashifu. Nabii Allah Musa akawaelezea wale walioteta, akanena tubna ila Allah. Hapo hapo mvua ikashuka. Nabii Allah Musa akastaajabu, ya Rabbi, vipi hali? Akasema, niliwanyamazia mvua kwa maasi ya waloteta na nimewaonyeshea mvua kwa toba waloteta. Hasa kikao kama hichi kwa ajili ya Mtume, wewe uloteta usilale leo ila upatane na mwandani wako. Sayyidina Al-Hasan alitoka kwenda kumwendea Muhammad al-Hanafi, akamwambia usiniate mimi nikaja, wewe ni mkubwa. Akamwambia la, kwenye kheri kila mmoja atakafanya haraka. Kwa nini sisi tubaki tumeteta siku baada ya siku, mfungo sita mzima, wewe wamswalia Mtume na una chuki katika moyo, una hikdi, si ya Muislamu tu, familia yako, ndugu yako, jamaa yako, hupendi hata kumuona, hupendi hata kumsalimia, hupendi hata kumsikia. Subhanallah, jamani, ni hali mbaya kama hii. Vipi tusifikie hali kama hili? Joto kila mmoja alalamika, hakuna Mungu hatoteremsha maesi, lakini akituona nyoyo zetu zasikitikiana. Arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama wa man la yarham. Haturuhumiani sisi kwa sisi, hakuna ajisikitikia mwenyewe.